Luke chapter 2.
Kitabu cha Luka sura ya 2.
And then he says, verse 25,
Halafu anasema mstari wa 25, anasema yafuatayo:
says the following. Now there was a man in Jerusalem
basi alikuwako huko Yerusalemu mtu mmoja jina lake Simeoni,
called Simeon, who was a righteous and devout man. He was righteous and devout.
ambaye alikuwa mwenye haki na mcha Mungu.
If I were you and I meet righteous and devout, I would underline righteous or highlight righteous, highlight devout.
Kama ningelikuwa wewe na nikutane na jina mwenye haki na mcha Mungu, nitazipigilia mstari.
He was waiting for the consolation of Israel,
Akitarajia faraja ya Israeli,
and the Holy Spirit was upon him.
na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake.
It had been revealed to him by the Spirit of the Lord, the Holy Spirit,
Roho Mtakatifu alikuwa amemfunulia kuwa
that he would not die before he had seen the Lord's Christ.
hata kufa kabla hajamuona Kristo wa Bwana.
Moved by the Spirit, he went into the temple courts.
Simeoni akiwa ameongozwa na Roho akaenda katika nyua za hekaluni.
When the parents brought the child Jesus to do for him what the custom of the law required,
Wazazi walipomleta mtoto Yesu ili kumfanyia kama ilivyokuwa desturi ya sheria,
Simeon took him in his arms and praised God, saying,
Simeoni akampokea mtoto mikononi mwake na kumsifu Mungu akisema, Bwana Mwenyezi,
Sovereign Lord, you have promised, again, Sovereign Lord, as you have promised, you now dismiss your servant in peace.
wewe umeahidi. Bwana Mwenyezi, kama ulivyoahidi, sasa umruhusu mtumishi wako aende zake kwa amani,
For my eyes have beheld your salvation,
kwa maana macho yangu yameuona wokovu wako
which you prepared, you have prepared in the sight of all people,
ambao uliuweka tayari machoni pa watu wote,
a light of revelation to the Gentiles,
nuru kwa ajili ya ufunuo kwa watu mataifa
and for glory to your people Israel.
na kwa ajili ya utukufu wa watu wako Israeli.
So look at that now.
Kwa hivyo tazameni hilo sasa.
And he's saying that the Messiah is coming to those who are waiting for him.
Na anasema ya kwamba Masia anakuja kwa wale wanaomngojea.
If you wanted to know how you should live here, that will determine your entry into heaven.
Ikiwa mlitaka kujua jinsi ambavyo mnapaswa kuishi hapa, ambayo itaamua kuingia kwenu mbinguni,
That the Messiah is coming to those who are anticipating in great expectation of his coming.
ya kwamba Masia anawajia wale ambao wanamtarajia kabisa kwa shauku, wanaomtazamia kabisa kuja kwake, ya kwamba duniani humu
That on this earth, we have to live in great expectation,
ni lazima tuishi katika matarajio makubwa,
expecting the coming of the Messiah
tukitarajia kuja kwa Masia kila wakati.
at all time. In that way, we will be caused to prepare.
Katika njia hiyo tutasababisha kujiandaa.
That means you would be repentant and holy and righteous.
Hiyo inamaanisha kwamba utakuwa mwenye toba, mtakatifu na mwenye haki.
The coming of the Messiah.
Kuja kwa Masia.